Hii ni The Bantu na tupo hapa mpaka saa 12 jioni.
The Bantu, The Bantu.
Jina langu ni Shikunze Zenzeno Konga, karibu sana. Na tuko na mgeni ambaye tumemsubiri kwa muda mrefu sana, na sina shaka umekuwa nawe pia ukijaribu kusubiri kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka kwamba hii ni 15 kubwa kama ambavyo tumekuwa tukitambulisha always, na hatimaye tuko na Mheshimiwa Waziri, naibu waziri. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante.
Nimefurahi sana kuwa pamoja nawe na sina shaka pia uliisubiri mara hii kwa muda mrefu kidogo.
Ndio. Mm. Mm. Sana.
Nimefurahi sana kuwa pamoja na wewe.
Asante.
Karibu sana ST Bongo.
Ya, asante.
Na ST Bongo leo tulikuwa na jambo kubwa sana ambalo tumetamani wewe kama mheshimiwa uweze kutusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kutufungulia hapa, tunaita 15 kubwa.
Mm. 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 Ndio.
Na katika hii 15 kubwa ambayo tuko nayo, tuna introduce rasmi kabisa watangazaji ambao wataweza kuwa pamoja nasi na wataendelea katika jukumu hili na gurudumu hili la kuipeleka ST Bongo pale tunapohitaji.
Mm. Mm. Mm.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Sijui unaielezeaje sasa kwa mujibu wa wewe, kwa ufupi sana, kwa namna ambavyo tumefanya visitation and all those stuffs, what's your views concerning this?
Yeah. Awali ya yote mimi kwanza niwapongeze.
Yes.
Nawapongeza sana kwa maandalizi haya yenye kishindo. Naona mmejiandaa vizuri. Niwapongeze kwanza kwa kuwa na ofisi nzuri, kwa sababu mazingira pia yanasababisha kazi kufanyika vizuri, lakini vifaa vya kazi.
Ndio. Thank you. Thank you. Thank you so much. Ndio.
Sisi kama Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, tumekuwa tukisisitiza sasa wenzetu wote ambao mnawekeza kwenye hii industry muwe na vifaa vya kisasa.
Yes.
Nimeona namna ambavyo mmejiandaa na vifaa vya kisasa kabisa. Kwa kweli nawapongeza sana.
Nashukuru sana.
Ndio.
Na kwa ufupi labda nikutoe shaka katika hilo mheshimiwa.
Mm.
Kama kuna television ambazo zina vifaa vya kutosha, yumkini sisi tunaweza tukawa moja, kwa sababu tuna uwezo wa kuandaa timu 4 hadi 5 za watu sio chini ya 12 ambao wana vifaa vilivyokamilika kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Kama ni live, tuna uwezo wa kuwa na live maeneo mbalimbali
Mm.
bila kuwa na tashwishwi ya kuwa na labda uhaba wa kifaa chochote. Kwa hiyo katika hilo nataka nikuhakikishie kwamba uongozi wa QI umejitahidi kwa kadri ya inavyowezekana kuhakikisha kwamba tuna vifaa vya kutosha visivyokuwa na uhaba na kuhakikisha kwamba tunapeleka sawasawa tasnia ya habari kama ambavyo kanuni yako inaeleza mheshimiwa.
Mm. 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 Ndio.
Ndio, ndio.
Ya, kwenye hilo nimeshuhudia mimi mwenyewe.
Thank you so much.
Ya, niwapongeze. Na kadiri ya wale vijana tumewakuta pale wamejieleza vizuri wenyewe kwamba wamekuwa wakifanya kazi nyingi kubwa, na lenyewe pia ni zuri, nawapongeza.
Ndio. Ndio.
Na niseme tu kama msaidizi wa Waziri Nape, tutaendelea kuwaunga mkono kwa haya makubwa mnayoyafanya.
Amen. Yes.
Lengo ni kuona kwamba tunaendelea kushikana. Nyinyi mnawekeza kwa fedha zenu, sisi tuna mamlaka tu ya kuona kwamba mambo yanakwenda vizuri, na sehemu ambapo kama serikali itahitajika basi tutaweka mkono kwa lengo la kuona kwamba haya yote makubwa mnayoyaanzisha yasikwame mahali. Yaani sisi tusiwe kikwazo, lakini sisi tuwe ni msaada kwa pale ambapo mtatuhitaji kama serikali.
Oh yeah. Ndio, ndio. Ndio mheshimiwa.
Ndio.
Mimi ni kushukuru sana kwa niaba ya uongozi wa QI, lakini nje ya hapo sasa liko jambo kubwa ambalo tulikuwa tumekuomba uweze kutusaidia, especially ni katika kuintroduce wale vijana wetu ambao tulitamani waweze sasa kuendeleza gurudumu hili ambalo tuko nalo hapa katikati.
Ndio.
Mtazamaji wa ST Bongo, kwa heshima kubwa na taadhima, hili hasa ndilo lilotufanya tuweze kuwa na mheshimiwa hapa katika kiti hiki cha ST Bongo kwa ajili ya kuweza ku introduce 15 kubwa ambayo wengi tumeweza kuifahamu na tumeisikia kwa siku kadha wa kadha zilizopita ikiweza kuwa introduced kupitia studio hizi za ST Bongo. Mheshimiwa, kwa heshima kubwa na taadhima, niombe sasa uweze kutusaidia kuintroduce jambo hilo kwa heshima hizo. Asante.
Asante. Basi nipende kuwatambulisha kwenu Kido.
Kido o Kidio?
Kido. Yes. Kido, Kido, yes.
Kido.
Huyu ni binti ambaye amekuwa yuko very competent katika masuala ya utangazaji.
Okay.
Amefanya kazi katika maeneo mbalimbali, lakini kadhalika sisi tulimleta hapa kwa sababu tuliona uwezo wake mkubwa.
Okay.
Tunaamini katika uwezo ulio ndani ya binti huyu, ST Bongo itaweza kufika mbali sana, na yeye atasimama kama host wa kipindi hiki cha The Bantu, na ataweza kuongoza timu nzima ambayo yuko hapa ndani.
Ndio.
So we believe katika capacity yake, tunaamini katika kila kitu anachokifanya na tunaamini kwamba ataliongoza jahazi vizuri.
Ndio. Okay.
Tunashukuru sana kwa
Basi hongera nyingi kwake na niwapongeze kwa kuendelea kuwa na imani na mabinti wanawake, kwa kumweza kumfanya yeye ndio kuwa host wa kipindi muhimu kabisa, kipindi ambacho tunatarajia kinakwenda kushika dunia.
Yes. That's right.
Hongera kwake.
Asante.
Lakini mwingine ni Stanislaus Lambert.
Yes, Stanislaus Lambert ni kijana ambaye ameendelea kuwako katikati ya tasnia ya habari hapa Tanzania. Sina shaka wewe sio mgeni na Stanislaus Lambert. Amejipambanua katika mambo mengi, mambo ya siasa, jamii na kadhalika na kadhalika, na tumeamini ni mtu ambaye tulimuhitaji sana katika kiti chetu cha The Bantu, ili kusudi kuweka elimu alionayo, ufahamu alionayo, pamoja na ability alionayo kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinafika mbele. Ninaamini na sisi wote kama QI tumemwamini na ndio maana tumemleta na leo tumekuomba uweze kumkaribisha. Asante sana kwa hilo mheshimiwa.
Hongereni sana. Ni kweli Lambert ni kijana ambaye amejitambulisha mwenyewe kwa uwezo wake.
Asante sana.
Mimi binafsi nimefanya naye kazi zamani sana toka nikiwa mkuu wa wilaya, lakini nikapanda, nimekuja kuwa naibu waziri.
Ndio. Oh yeah.
Kwa hiyo ndani ya bunge pale huwa hakauki kwenye viwanja vya bunge, amekuwa akihoji viongozi mbalimbali mikoani.
That's right. That's right.
Nina ushahidi mwenyekiti wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi kaka yangu Malunenge ameshafanya naye kazi. Kwa hiyo ana kazi nyingi ambazo nimezishuhudia.
Oh yeah.
Kwa hiyo niwapongeze kwa kuendelea kuongeza nguvu ya watu sahihi kabisa.
That's right. Asante sana.
Lakini mtu wa tatu ni MC Petit.
Yes, MC Petit, one of the very great men ambayo sisi tunamtambua hivyo, na tulimchukua purposely kwa sababu ya ability yake ya kushare na jamii. Amekuwa ni mtu ambaye ana unamna tofauti katika presentation yake, lakini pia amekuwa na socialize in one way or another kwa namna fulani. Watu wengi wa mitandao wanamfahamu mtu huyu, na kwetu tumedhani kwamba ni mtu ambaye atakuja kubadilisha kabisa mtazamo wa watazamaji wa hapa ST Bongo. Labda nichukue fursa hii pia kuwaeleza watu wa ST Bongo kwamba namba hizi ambazo tumezileta kwenu ni namba ambazo ninaamini mtapata radha ambayo tulikuwa tunaitaraji kwamba muweze kuipata kwa namna moja ama nyingine. Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa utambulisho wako.
Asante. Na wa mwisho ni Ramadhan Tembo.
Sana sana. Ramadhan Tembo kadhalika, mheshimiwa huyu tulipokuwa tunatengeneza set tulitamani awe nje ya set. Na yeye atakuwa anatoka nje zaidi, kuzungumza na waheshimiwa mbalimbali, kuzungumza na jamii na kadhalika na kadhalika, lakini pia kazi yake kubwa itakuwa ni kufeed kipindi cha The Bantu, ili kipindi cha The Bantu kitoke nje, sio tu kukaa hapa hapa, lakini pia kuweza kutoka nje na Watanzania kule nje waweze kuwa sehemu ya kipindi cha The Bantu.
Okay.
Hiyo ni heshima kwetu. Asante sana kwa kuweza kutambulishia mtu huyu kwamba. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana. Basi ni kushukuru na nipende tu kuendelea kuwapongeza. Naona ni vijana mahiri ambao mmewapa kazi nzuri na tunatarajia makubwa.
Ndio.
Na huyu atakayekuwa anapita pita basi atakanyaga kanyaga alipokuwa na kanyaga Lambert akijiongeza na ya kwake, tutaendelea kumpa ushirikiano.
Yes. Yes. Thank you so much.
Asante.
Tunaamini mheshimiwa kwa hili ambalo umelifanya kwetu ni kubwa sana, na tunatambua heshima hiyo kubwa ambayo umetupatia, lakini tunaamini pia kwa ujio wako mahali hapa, The Bantu itaendelea kuwa kipindi kikubwa ambacho kitaleta ushindani mkubwa katika tasnia ya habari hapa Tanzania.
Nawatakia kila la heri.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Asante.
Asante sana.
Hii ni The Bantu na tupo hapa mpaka saa 12 jioni.
The Bantu, The Bantu.